Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kozi ya awali ya ukocha imeweza kuhitimishwa hii leo hapa jijini Dodoma kwenye viwanja vya CCM Jamhuri, ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe alikuwa ni mgeni rasmi na ameweza kuwasisitiza wahitimu wa kozi hii kuweza kusimamia yale yote ambayo wamefundishwa, lakini pia wasiweke vyeti vyao kwenye makabati.
Nyinyi sasa hivi ukiwakuta vijana kwenye mtaa wako wanacheza hata chandimu kile, wakusanye. Nenda pale, anza kujitolea. Wape, wakusanye, wape mafunzo uliyoyapata hapa yaende kwao kuanzia umri ule. Kwanza wewe utaanza kupata uzoefu, lakini pili utaanza yani kutekeleza ile elimu ya nadharia uliyoipata kwa vitendo kwa wale vijana. Lakini la pili, msaada mkubwa utakuwa umesaidia wale vijana watapata elimu sahihi ya maarifa na ujuzi wa mpira wa miguu wakiwa bado wadogo. Kwa hizi kozi nyingi tunazosikia zinazofanyika za walimu wa mpira wa miguu, tukifanya hivyo kwenye maeneo yetu, tutakuwa na vijana wengi wataanza kukua wakiwa tayari wana maarifa na ujuzi wa mpira wa miguu kwa ngazi hizo hizo ambao kila mmoja ambaye aliyeipata. Ni imani yangu tukifanya hivi tutainua sana mpira wa miguu hapa nchini na tutapata wachezaji ambao waliopikwa na wameiva kutoka kwa walimu sahihi, wenye ujuzi sahihi, wenye elimu sahihi ya mpira wa miguu. Tofautisha huko, unaweza kuta kuna walimu wanapata, lakini mwalimu naye kacheza mpira tu.
Lakini moja kati ya vivutio ambavyo vimeonekana kwenye kozi hii ni mbunge wa Malinyi Mheshimiwa Antipas Mgungusi, ambaye naye amekuwa ni mmoja kati ya wahitimu kwenye kozi hii. Mara baada ya kozi kumalizika na mheshimiwa mgeni rasmi kumaliza kuzungumza, nikazungumza naye ambapo yeye amesisitiza anatamani zaidi kuweza kujikita upande huu wa michezo na kuwa kama mwalimu.
Sifikiri hiyo, mimi nafikiri kufanya ubunge muda mrefu kidogo, lakini masuala mawili yanaenda pamoja. Sasa pamoja na kwamba tuko bungeni, bungeni mnajua mida tunaanza kazini saa 3 kuingia bungeni, lakini asubuhi kuna muda wa kutrain, unafanya mazoezi binafsi saa 12 hadi saa 2:30, lakini jioni unaweza ukitoka unafanya mazoezi, lakini bunge halipo mwaka mzima, kuna vipindi na vipindi. Kuna vipindi vingine tuna likizo ndefu za mapumziko, tunatumia muda huo kufanya masuala ya mpira na michezo. Kwa hiyo yote mawili yanaweza kaenda kwa wakati mmoja. Labda uzungumzie swala la ubunge, kuna kustaafu baadaye, pengine inaweza katokea mtu kibinadamu unaweza ukashindwa uchaguzi nikafanya jambo lingine, lakini mpira siwezi kuachana nalo mpaka uzee wangu nafikiri. Yeah.
Mgeni rasmi amesisitiza kwamba hiki ambacho mmekisomea leo ni lazima kwenda kukifanya kama practical, mkakishughulikie na mkifanyie kazi. Kwa upande wako wewe utakitumikia vipi?
Kwanza sababu sasa hivi muda mwingi tunakuwa Dodoma, wakati wa sessions za bunge nitafundisha timu za Dodoma hapa kadhaa, lakini muda mwingine likizo nafika nyumbani Morogoro nitafanya kule, ninavyokuwa jimboni Malinyi nitafanya hivyo, sababu tunafanya ualimu kama wa kujitolea, sababu hauajiliwi kiasi kwamba kitakuchukua muda wako wote. Muda wote ambao unatokea kuna nafasi basi tuna train. Kwa mimi nitafundisha, hata wenzangu ambao tumesoma nao nafikiri ni mashahidi, wote tumefundisha sana mpira, sema tulikuwa kama makocha poli. Unatumia uzoefu wako sababu nao umefundishwa na walimu wengi, basi unafundisha hivyo hivyo, unajiona kama unajua, lakini ukipata training kama hivi ndio unaona okay, kumbe kuna vitu sikuwa navifahamu. Kwa hiyo nakuongeza uwezo. Tulishafundisha.
Lakini kwa upande wa washiriki na viongozi ambao wameandaa kozi hii, na wao pia baada ya kozi wameweza kuzungumza mengi, hususan ni kwenda kutimiza yale yote ambayo wameyasomea.
Mwalimu wa mpira basi ndio lazima uje usome hizi kozi, lakini hizi ni kozi ambazo kwa wenzetu unakuta hata mtu ni house girl anafanya hizi kozi, na sababu ni kwamba kwa kipindi kirefu mchezaji anakuwa hakai na kocha ambaye anamfundisha. Kwa hiyo mtu anaporudi yale maisha ya nyumbani ni rahisi kuwa na mtu ambaye anaweza akamtrain. Kwa hiyo ni bado kuna kaufahamu fulani akajafika kwa wahusika. Ndio maana watu ikitangazwa kozi wanaona kama ni watu fulani wanatakiwa waende, lakini kama ikifanyika semina watu wakawa mpata elimu, kwa nini watu wanaenda, faida zake hata nje ya kufundisha mpira, watu wengi nafikiri baadaye wanaweza wakaja wakawa wanajitokeza kwenye kozi kwa idadi kubwa sana.
Tumeanza salama tarehe 22 na tumemaliza salama. Hiyo yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kimeenda vizuri, wamepata kile ambacho kilichokuwa kimewafanya waje Dodoma. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa wakati mwingine pia waweze kukaribia mkoa wa Dodoma kuja kusoma kozi. Tunajua kwamba Siku ijayo mwezi huu kutakuwa na kozi ya diplomasia. Kwa hiyo pale ambapo idadi ya watu itafika, basi kozi itatangazwa na waweze kusoma ili waweze kupata taaluma ambayo inatakiwa waipate.
Ripoti kutoka jijini Dodoma, viwanja vya CCM Jamhuri. Mimi ni Nestor James wa Sema TV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza kikengele kile kitufe pale mbele kwa ajili ya kuweza kupata notification ya vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunakuwa.
Usisahau kusubscribe channel yetu.